E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza bwana kuona video ya Wema Sepetu ambayo akifanyiwa interview na akawa amezungumza kuhusiana na issue nzima ya yeye kurudiana na Whozu.
Maisha
Mara ya kwanza imekutoka kuletea interview ya Wema Sepetu ambayo amesema kuwa yeye anamwachia Mwenyezi Mungu wale ambao hawampendi, hawapendi couple yao, na wale ambao wanapenda couple yao wanashukuru, kwa wale wasiopenda yeye anamwachia Mwenyezi Mungu. Japo wengi wanasema kwamba mama yake Wema Sepetu atakuwa amechukia kweli kweli huko aliko, kwa sababu haoneshi toka siku ya kwanza akaonesha kutopendezeshwa na hii couple ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Sasa Wema Sepetu pia kuna interview hapa Juma Lokole akaweza kuposti akifanya interview na Karima Story.
yake, alafu huwezi amini yani maisha yake, alafu huwezi amini yani, wallahi lazim na somo yangu nimefunga, hata hizo attack sikuziona, kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa Instagram sana siku hizi, na posti naondoka, yani siangalii kabisa mambo ya comment, kwa sababu najua nikiangalia comment zitanikalifisha nafsi. Mimi siku hizi sipendi kujikalifisha nafsi, sipendi yani kitu chochote ambacho nakiona kabisa kwamba hichi kitakuja kitamkera huyu Wema wangu, naona nisikifanye. Lakini Instagram eti kukaa nianze kuangalia nani kaongea, nani kapost, yani kwanza sijishughulishaji. Kwa hiyo hata watu wanavyokuwa wananitukana naweza nataka tu niwaambie kwamba sizionagi, sionagi mimi hayo mambo.
So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema Juma Lokole kwamba Wema akasema ukweli bwana. Yakaja akasema kwamba hivi watu funga wanaichukuliaje kwa mfano dunia hii. Yakaja akasema pia kwamba tuanzie kwanza hapo, kwa sababu kwamba mtu hata swala ya kwamba hata sura ya haya huna, eti nimefunga ise. Mimi sio mtoa hukumu, ila mnatuchosha sana, mnamchosha sana Mola wetu. Kwa sababu kwamba kwani wanafunga hawa basi wanakaa tu njaa. Yakaja akasema pia kwamba na anapaka kabisa da kwamba na naapa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mtihani kweli kweli kakaangu, kwa sababu kwamba kafunga na ni mzinifu, kwamba kafunga na mzinifu yupo naye, anasema kweli kisasa kumezidi. Huyu akaja akasema mtihani sana. Huyu akaja akasema hajafunga huyo zaidi ya kushinda njaa. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu labda afunge hijabu, lakini siamini kwamba sio funga tunayofunga sisi, labda afunge hijabu. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kweli mimi nilimchamba juzi na hakujibu chochote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba baada ya kumchamba ukajisikiaje? Huyu akaja akasema pia kwamba umefunga mikope nginja nginja. Huyu akaja akasema pia kwamba usimkarifishe nafsi Wema wangu. Huyu akaja akasema atupishe bwana, mtu kawa mtu mzima lakini akili zake anaziendekeza. Huyu akaja akasema fungu la kukosa hana news. Kwamba fungu la kukosa hana news tena. Kwa sababu kwamba dhambi zangu nazijua mwenyewe. Yaani Wema Sepetu ni mtu wa kwamba yani Wema Sepetu ni mtu wa kumlilia Whozu maisha haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kashaishiwa huyo mwenzako kina Hamisa Mobetto huko anafanya mambo ya maana, lakini yeye kutwa kudata na vitoto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Wema Sepetu ulikuwa wa zamani bwana, kwa sasa bora Gigy Money. Kwa sababu kwamba umri kanasonga, awe tu motivational speaker. Kwa sababu kwamba kumbe mwenzenu upande wa pili kafunga, alafu kubusiana na boyfriend ni ruksa. Kwa sababu kwamba mtu anayehalalisha kamari kisa tu anapata mikeka hali. Anasema kwamba mtu anayehalalisha kamari kisa tu anapata mkate hali ya kuwa Allah ameharamisha. Usimuigize katika kundi hilo la upande wako wa pili. Kilicho haramu ni haramu tu, hata ukipambe vipi au ufanye nini, haiwezi kubadilika kuwa kwamba hawawezi kubadilika. Na kwa matakwa yako wewe binafsi, ikiwa mtume mwenyewe alikatazwa kuharamisha alichokihalalisha, anasema kwamba alichokihalalisha Allah, yeye nani ahalalishe haram? Akaja akasema kwamba wewe wapi, kwamba wapi kajikarifisha nafsi, kwamba wapi kujikarifisha nafsi. Wema Sepetu ana tabia kama za ex wangu wa Tanga, tofauti yao ni moja tu. Wema Sepetu ni Mnyaturu, yule bwana wangu ni Makonde. Akaja akasema pia kwamba bora atoe sadaka tu kuliko kufunga huku hakuna ndoa na anaishi na huyo mtu wake. Anasema kwamba pika pakua, jamani, huko ni kukaa na njaa na sio kufunga. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba funga za kimjini mjini, funga zimechangamka. Mwingine akaja akasema kwamba hawa watoe ngoma tuna Nicole sasa hivi visauti sijui hiyo ngoma sijui itakuwaje. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe mnafunga na kope mnabandika pia. So watu hapa wameweza kumvaa kweli kweli. Wema Sepetu anamwambia Wema Sepetu amefungaje kimjini mjini hivyo, yaani amefunga hali ya kuwa machoni mwake kuna makope manini na anaishi pia na WHOZU ambaye hajamuoa na vitu kama hivyo. Ni kiki za kipumbavu na za kujizalilisha, hasa kwamba anashindwa kabisa na watoto wadogo kina Lulu na Nandy. Yakaja akasema huo ni msalaba wake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba bana kunywa zako Pepsi huko, kama hatupendi kwa nini tuwe kimya? Yakaja akasema pia kwamba una roho mbaya mai wangu, acha watu wapendane bwana. Yakaja akasema chimama au chibibi. Yakaja akasema pia kwamba anakuwa chibibi na hisi kwa sababu kwamba chibibi bwana, kwa sababu kwamba hawa wao kila siku mapenzi tu, hawanaga content za maendeleo. Anasema kwamba muuliza maswali shape yake ni kama
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.